Jumatatu tarehe 28 mwezi wa kwanza 2019, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema mnyama ajipoza kwa mbao, Kariobangi mabingwa wapya katika michuano ile ya SportPesa Super Cup. Na habari nyingine katika gazeti nasema JKT Queens mwendo mdundo, Simba Queens hali tete, habari kamili katika ukurasa wa 16. Na habari nyingine katika gazeti hii msako maalum wa Emiliano Sala, habari kamili katika ukurasa wa 18 ndani ya gazeti la Tanzania Daima Jumatatu tarehe 28 mwezi wa kwanza 2019. Tukiachana gazeti hili, gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa. Gazeti jingine gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba si haba yavuna milioni 17 Kariobangi wafalme wapya SportPesa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga waonywa Mkwakwani si lele mama. Na habari nyingine katika gazeti nasema Chris Brown anabadilisha warembo, habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Mtanzania Jumatatu tarehe 28 mwezi wa kwanza 2019. Tukiachana gazeti la Mtanzania, gazeti jingine gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inasema Kariobangi mabingwa wapya SportPesa Cup, Simba yaambulia nafasi ya tatu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Djokovic bingwa wa tennis ya Australian Open. Na habari nyingine katika gazeti nasema Diamond afunguka kupeleka mbele ndoa yake. Na habari nyingine katika gazeti nasema Piareli abeba ubingwa wa Afrika. Na habari nyingine katika gazeti nasema JKT Queens yazidi kutamba ligi kuu wanawake. Ni gazeti la Majira katika upande wa mwisho wa gazeti hili. Na gazeti jingine gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa inayosema mbao kishingo upande Bandari kiroho safi, Prime Yanga mpaka kieleweke. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili la Jiji. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera awapika Faisal Boban chungu kimoja, habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Na gazeti jingine gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema kipa mbao shujaa Raila azidiwa ghafla. Na habari nyingine katika gazeti nasema ligi ya mabingwa Afrika, rekodi ya itesa Simba Misri. Ni baada ya kuwa ikiwa inapotua katika ardhi ya Misri basi huambulia vichapo, na mara ya mwisho iliweza kutoka sare, iliweza kutoka suluhu na timu hii ya Al Masry. Basi hivyo wajitahidi waweza kutafuta angalau hata hiyo suluhu, huenda ikawa msaada mkubwa kwa upande wa Simba. Na gazeti nyingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inasema mashabiki Simba wasusa, wachezaji wazomewa, wapewa ujumbe wa kutoa machozi, washika nafasi ya tatu SportPesa kwa matuta. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Mafia ise yabaini chimbo likofichwa Biashara United na watani zao, wateua timu babu kubwa ya kutegua mitego, sasa kazi ipo. Na habari nyingine katika gazeti nasema wao amng'oa kigogo Simba Sports Club. Ni kigogo gani huyu ambaye ameng'oka kutokana na tabia ambazo zimeonyeshwa na wachezaji wa Simba Sports Club? Basi nunua gazeti lako hili la Dimba uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kariobangi mabingwa SportPesa. Habari nyingine katika gazeti Tawi Yanga Sports Club ya mgomea Kakolanya, wasema ni heri ya kuendelea na Kindoki, wasema ni heri kuendelea na Kindoki wao kuliko msaliti. Ina maana bado Kakolanya ni msaliti. Haya bana. Habari nyingine katika gazeti nasema baba akasirishwa rafu anazofanyiwa Neymar. Na katika upande wa mwisho wa gazeti la Bingwa napambwa na habari kubwa inasema mnazingua. Kisa De Jong, Guardiola aitolea uvivu Man City. Na habari nyingine katika gazeti nasema Djokovic aweka historia ya Australian Open. Na habari nyingine katika gazeti nasema baba akasirishwa rafu anazofanyiwa Neymar. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa. Na Atletico yamweka njia panda Diego Simeone, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Aussems apewa saa 24 Simba. Penati ya Chama yaipa mamilioni Wawa awatuliza. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mo Banka avunja ukimya ishu ya bangi. Chambua ashuhudia kifo.
Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera avuta watatu Yanga. Sharks yamtuliza Mwalala kiulaini. Na habari nyingine katika gazeti nasema mabingwa Afrika Februari 2, Al Ahly versus Simba Sports Club saa 3 kamili usiku Alexandria, ni huko nchini Misri. Na habari nyingine katika gazeti nasema Solskjaer kawekwa kiporo huko Man United. Nani kaweka kiporo? Basi na gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani kabisa. Na habari nyingine katika gazeti nasema hapa Boko na Kagere washindwa wenyewe tu. Ni gazeti la Mwanaspoti ndilo likiwa linahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 28 mwezi wa kwanza 2019. Basi kabla tujafunga tutazame zile katuni, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti la Bingwa ambapo yupo Mwagito. Mwagito anaulizwa na rafiki yake anamwambia eti Simba kafungwa tena? Yeye anasema sijui kwani aliiba au aliua. Huyo ni Mwagito. Na katuni nyingine katika gazeti la Mtanzania, yeye ikiwa huyo hapa akiwa ni rafiki yetu wa kudata ambaye yeye ni wa siku zote, yeye yupo kidogo ametulia, yupo darasani ametulia hapa. Basi mwalimu anauliza swali, aliyesoma gazeti anaitwaje? Anasema anayesoma gazeti anaitwaje? Akanyosha mkono akajibu akasema msomaji. Mwalimu anaendelea kuuliza anasema na mtu aliye chuo kikuu? Mwagito anajibu sema anasema msomaji. Mwalimu akamuuliza kwa nini? Mwagito anajibu anasema si wote wanasoma? Huyu sio msomi, bali wote wanaosoma basi ndio wasomaji. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana, Jumatatu njema.